Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali imetoa shilingi bilioni 1.4 kati ya shilingi bilioni 1.8 zilizotengwa katika mwaka huu wa fedha kwa ajili ya uendelezwaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Victoria Robert anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu amesema ujenzi wa hospitali hiyo ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015-2020 ya kuwa na zahanati kwa kila kijiji, kituo cha afya katika kila kata, hospitali katika wilaya na hospitali za rufaa kwa kila mkoa. Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo leo wakati alipotembelea eneo la mtaa wa Wikichi inapojengwa hospitali hiyo, ikiwa katika siku ya tatu ya ziara yake ya kikazi mkoani Njombe, ambapo amesema lengo la ujenzi wa hospitali hiyo ni kuhakikisha wananchi anaanza kupata huduma za afya katika eneo lake, na anapokuwa na tatizo kubwa ndipo anakwenda hospitali ya wilaya na kisha hospitali ya rufaa ya mkoa.
Tarehe 15 mwezi wa pili, watumishi wote wanaokaa Njombe wahamia. Tarehe 15 mwezi wa pili, sitaki kuona mtumishi anatoka Njombe anakuja kufanya kazi hapa na kwenda kulala Njombe, atalala Wanging'ombe.
Akitoa taarifa ya ujenzi wa mradi wa hospitali hiyo, katibu tawala mkoa wa Njombe amesema kukamilika kwa ujenzi wa hospitali hiyo kutawapunguzia wananchi gharama kubwa za kufuata huduma za rufaa katika mikoa ya jirani. Ujenzi wa hospitali hiyo ulianza katika eneo lenye ukubwa wa takribani ekari 70 katika mwaka wa fedha wa 2013-2014, ambapo kiasi cha shilingi milioni 953.7 zilitengwa, kati yake shilingi milioni 236.5 zilitumika kwa ajili ya ulipaji wa fidia. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Uhaba.